E bwana, sasa hizi ni faida za kudate na wanawake ambao ni masingle mother. Ya, unajua kumekuwa na upinzani mwingi sana juu ya vijana na masingle mother. Ya, hasa likija swala zima la kuoa, yani huko ndo kabisa, lakini usichokijua ni kwamba kuna faida pia. Ya, kuna faida. Sasa leo nakwenda kukutajia faida mojawapo ambazo unaweza ukakutana nazo. Ya, faida ya kwanza kabisa ya kudate na hawa watu hasa kwenye mahusiano. Ya, cha kwanza hawa watu huwa sio watu wenye kuomba hela ovyo ovyo. Ya, yani huwa hawaombi hela ovyo ovyo kwa sababu ya maisha ambayo wameshapitia kabla. Yaani vile walivyoachwa na jinsi ya kupambana na maisha huko mtaani, kuwa peke yake. Kwa mwisho wa siku unakuta mtu ana move on na maisha yake, anakuwa na kazi yake mwenyewe binafsi, aidha ameajiriwa hata anapata 2,000 kwa siku, ni hela kubwa sana, japokuwa huwa ni mfano tu, ila ni hela kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu alisha move on, yani ana kipato chake. Kwa hiyo hawezi akaja kwako eti anataka vocha sijui bukubuku hizi, hawanaga shida ndogo ndogo kama hizo. So yani vinginevyo labda yeye ndo akusaidie. Ya, na ukisikia tu hata mwenzako yote au mani yoyote wanasema hai mwanangu mimi demu wangu huwa ananisaidiaga kinoma, yani ananikubali. Yani ufuatilia kiundani, ufuatilia kiumakini, kwa sababu asilimia kubwa wanawake ambao wanaweza wakafanya hivyo ni wanawake ambao ni masingle mother. Asilimia kubwa. Ya, kwa sababu gani unajua? Ya, unajua maisha ya usingo, I mean usingle mother sio mazuri. Sio mazuri na sio sifa nzuri sana kwa mwanamke. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akajikuta tu anakujali na anatamani akujali ili pengine anaweza kapata chansi, yeye ndo akawa wife, hivyo yani kwa anaweza akatumia hiyo njia na kujali, yani hivyo yani. Kwa hao watu huwa sio wenye kuomba pesa ovyo ovyo. Yani hilo liko wazi. Ya, lakini faida ya pili, hawa watu huwa hawana kona kona. Ya, yani mfano ikifika kwenye swala zima la I mean mapenzi, pengine umeumisi, yani hawanaga promises sijui mara kudanganye, mara fanyeje. Yani niamini mimi, hawanaga uongo uongo, mara kona kona, mara weekendi, mara sijui siku zangu zimefanyeje, mara yani kona kona zinakuwa nyingi. Hawanaga huo mtindo. Yani huo mtindo hawanaga. Hata akikupa promise, basi asilimia kubwa inakuwaga ni promise ya uhakika. Ya, yani hao watu huwa hawanaga uongo uongo, hawanaga hiyo mambo. Na usije ukashangaa sometime unakuta yani ye mwenyewe yani ndo anataka ile, yani si unajua. Ya, mimi nakwambia hivi kwa sababu nimeshafanya research ya asilimia kubwa, na ndio maana nimeona hata ni share na wana, lakini inachokwambia ni ukweli asilimia nyingi. Ya, lakini pia faida nyingine, ya faida nyingine, hata ikitokea akaolewa, basi hao watu huwa wanafanya vizuri sana pindi wakiingia kwenye ndoa, kwa sababu anakuwa hataki tena ile hali ya mara ya kwanza ijirudie. Ya, unajua maisha ya kuolewa, mnaachana, unaolewa mtu unaachika, yani kiukweli sio sifa nzuri hasa kwa mwanamke. So atajitahidi sana kukupa mapenzi, kukuheshimu na kukusapoti kwenye kile unachokifanya ili umuone bora, usije ukafikiria tena masuala ya kuachana, yani asije akajitokeza tena masuala kama hayo. So mpaka hapo nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kwa wewe ambaye ilikuwa mara ya kwanza kutazama video hizi, basi ni vizuri zaidi uka subscribe channel hii ili ukawa ni mtu wa kwanza kupata video zingine zijazo. So bye bye.